Mamadha fata, yale yaliyopita yashapita. Sasa ni kukaa chini kufikiria, kuomba mbele. Wewe jiulize kwa nini dua zako hazijibiwi. Wewe jiulize kwa nini swala unazoziswali hazikuwi zenye kutakabaliwa. Angalia moyo wako ndugu yangu Muislamu, angalia moyo wako uko vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka qalbun salim, moyo uliokuwa msafi, hauna chuki. Mtu akifariki ama akipatikana msiba tunakuwa ni wenye kufurahi. Ni wapi tunaelekea ndugu yangu Muislamu? Kwa sababu yani ya chuki. Na chuki inatokea kwa sababu ndogo ndogo, labda alikudhulumu, labda amekufanyia jambo fulani, labda alifanya, yani katika vitu ambazo ni ndogo ndogo. Tukiangalia katika watu wa Madina walipokuwa Aus na Khazraj walikuwa wakipigana sana kwa sababu ya chuki ya vitu ndogo ndogo tu. Na ukirudi katika hali ya Waarabu kabla ya Islam, walikuwa pia ni katika hii masala ni ya chuki, wenye kushindana, hataki kuona mwenzake amemshinda, hataki kuona, yani wenye yatanafaruna, wanakuwa ni wenye kushindana. Sasa katika hii mjitama yetu ndio tumeingia katika hali ya Waarabu kabla Uislamu. Katika maradhi ya umma, moja katika kufaulu umma ni lazima iongelewe shida iliyomo ndani yake. Kama tutakuwa ni wenye kuongelea shida ya madawa, kama tutakuwa ni wenye kuongelea shida ya wizi, pia katika maradhi ya umma katika Uislamu ni chuki. Leo watu wanakuwa ni wenye kuchukiana kwa sababu ambazo hazina maana. Sijui mtu fulani amenunua gari, unakuwa ni mwenye kumchukia. Sijui mtu fulani amekuwa ni mwenye kuchaguliwa kwa kitu fulani, unakuwa ni mwenye kumchukia. Ukiulizwa unaambiwa hauna sababu. Nini ati yule siku hizi tangu akuwe sijui ni imam, sijui tangu akuwe ni MCA, sijui tangu akuwe ni youth leader, yani katika unamchukia, acha anajiringa. Yani ni sababu zingine za uhasidi hazina maana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal ghilla wal hasada yaakulani alhasanat kama taakulu an-naru hatab, yani nakula matendo yako mema. Chuki, unachukia mtu kwa sababu hazina maana. Mtume anakuambia kila unapofanya mema inakula mema yako, inakula mema yako, inakula mema yako, unajikuta hauna lolote. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi na maswahaba, akasema katika mlango ule ataingia mtu wa peponi. Maswahaba wakashangaa, nani? Wakakuwa ni mwenye kukaa na kuangalia ni mtu mgani atakaingia. Alipoingia ni mtu yani si katika wale kibari sahaba, hana amali zote kubwa kubwa zenye tunasema kweli huyu ni sahaba mkubwa. Abdullah ibn Abbas akataka kujua kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwenye kumbashiria mtu kama yule pepo. Akakuwa ni mwenye kumfuata kwenda kukaa naye kwake. Abdullah ibn Abbas akiangalia anaona huyu mtu anaswali swala zake za faradhi, yani mambo yake yale ya kawaida, anafunga usiku, anaswali tahajjud. Mwisho akamwambia, ni hebu niambie ni jambo gani ndio mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuwa ni mwenye kukubashiria kuwa ni watu wa peponi. Hii akasema yeye kile ikimfikia usiku yeye humomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye amemkosea amemsamehe, yule ambaye yani katika yeye makosa yote, yani yeye akilala moyo wake ni msafi. Wale waliomchukia, waliomkosea, waliomtukana, waliomfanyia kila bala yote, yeye katika moyo wake akilala analala amewasamehea. Leo sisi katika hali ambayo tuko nayo, watu wanakufa mpaka na chuki, wanaambiana wewe, mimi nikifo usije ukabeba jini zangu. Kwa sababu gani? Ya chuki. Mzazi anakuwa hamuongeleshi mtoto wake kwa sababu ya chuki, amemchukia. Mtoto anamchukia mzazi wake kwa sababu yani katika sababu zingine ndogo ndogo. Huyu anamchukia huyu kwa sababu huyu alinunua gari, sijui alifanya nini. Huyu anamchukia huyu kwa sababu sijui alionekana amesoma. Yani unachukiwa na sababu ambazo hazina maana na ndo zinakula hasanati yako. Tukiangalia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema amali za wanadamu siku ya Alhamis, yaumul hamis, zinakuwa zenye kupandishwa juu, isipokuwa za watu sampuli mbili. Almushrik, wa kwanza ni mshirikina. Na hapa katika masala ya ushirikina ni katika mada ambayo ni kubwa zaidi. Mshirikina ni mtu wa aina gani? Wa kwanza ni mushrik.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, sio lingine ila ni muniabudu. Wewe unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafai, unaenda kumshirikisha. Kuna shirki ya kufanya kwa vitendo, kuna shirki yani zimegawanyika sampuli kadhaa, ndugu yangu Muislamu. Na wa pili ni huyo ambaye amekosana na ndugu yake, hawaongeleshani ama wamekorofishana, wamewekea na chuki, amali zao hazikui zenye kukubaliwa. Yaani wewe piga swala zako khamsa, swali hapa, funga saumu zako za sunna za faradhi, wewe piga kila amali yako ambayo unafanya, lakini maadamu moyo wako uko na chuki, amali zako zinabaki hapo hapo mpaka utakapokuja kusafishiana nia na mwenzako. Tukiangalia katika riwaya ya Hikayat ya Nabii Alahi Musa alayhi salatu wassalam, wakati walipokuwa wamekosa mvua waliambiwa nini? Watu wasameane, wasafishiane nia. Leo sisi hapa tutakuwa tunakaa tunaangaliana, tumekaa safu msikitini, ukiona mtu fulani amekaa safu ya mbele, moyo wako unakereka, na ni moja katika maradhi ya moyo, chuki. Unakereka na inakula hasanati yako, wewe pia mwenyewe inakuwa ni yenye kukukula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiongelea watu wa peponi hawaingii akiwa na chuki. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal muttaqina fi jannati wa uyun udkhuluha bisalamin aminin, wataambiwa waingie katika pepo hali ya kuwa wako na amani tena wamesalimika. Kwa sababu gani? Wanazana ma fi sudurihim min ghilli, wanatolewa kati yaliyokuwa katika nyoyo yao kutokamana na chuki. Sisi tunakaa katika hii hali ambayo tuko nayo, nyoyo zetu bado tunakufa tukiwa na chuki, unaondokea na mtu, yani mnakaa katika hali yani za kuchukiana. Ndio ule mmoja akamuhusia mtoto wake na kumwambia usiache kuswali. Mtoto akamuuliza, baba, kwa sababu gani nisiache kuswali na nisiache kuomba dua? Kwa sababu gani? Kisa nini? Kwa kuwa uko na vita na watu ambao wanakuchukia wewe bila sababu. Leo imamu akikaa hapa akiomba dua, rabbana fir lana wa liikhwanina alladhina sabakuna bil iman, anu watu wa Madina, wala tajal fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim, tunaitikia amin, lakini nyoyo zetu si safi. Sasa katika watu wa peponi hawaingii mpaka watolee yaliyomo katika vifuani wao, miongoni ni chuki. Sisi hapa tunakuwa ni wenye kuswali, tunajaza msikiti, Ramadhani tunakuwa ni wenye kufunga, tunatoa sadaka pesa nyingi, yani tunafanya amali zote swalihat. Kwa ukijua hazipandi juu, zinabaki hapo hapo, kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hazipandi. We piga khamsa salawati zako, we njoo uadhini hapo, maadamu moyo wako uko na chuki, una kinyongo na ndugu yako Muislamu, hazipandi mpaka ukue moyo wako ni msafi. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema illa man atallaha biqalbin salim, moyo wako utakuwa uko msafi. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anakuwa ni mwenye kuelezea afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, kwani haujui wale waliomo makaburini watakuwa ni wenye kufufuliwa, kisha wahusila ma fi sudur, yatakusanywa yaliyomo katika moyo. Sasa moyo wako kwanza, hii moja peke yake ni chuki, hii nyingine bado uko na kiburi, hii nyingine bado umesengenya, yani katika bala zote wewe uko nazo, na bado katika unafiki pia uko nayo ndani yake. Sasa utakuwa na sura gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hizi ni vitu ndugu yangu Muislamu, nafaa tujiangalie, utakuwa na sura gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo katika mujitama yetu watu wanakuwa ni wenye kuchukiana kwa sababu za upuzi. Wengine wanachukiana tu, mimi namchukia tu basi simpendi, anatembeaga tu kwa maringo, hata tusalimiaji. Yaani vitu zingine, yani unajenga ugonjwa katika moyo wako. Sasa wewe unakuja unaomba Mwenyezi Mungu, Allahumma atina fid dunya hasana, katika hii ashurul hurum omba hii dua, lakini sasa haipandi. Wewe fanya ibada yako, enda hija, madamu moyo wako si msafi, amali yako inabaki hapo hapo, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika maradhi za moyo, chuki ikishajengeka, bado uko na kiburi, bado uko na nini, yani ukiendelea kujenga hivyo, ndio pale utakaposomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakaa tunaangalia watu hivi, yani unashindwa huyu jamaa anaongea nini? Shekhe anakuambia wala takrabu zina wala taktulu mala zote hizo wewe unamwangalia hivi. Kwa sababu gani? Moyo wako umekuwa mgumu. Unasomewa aya za Mwenyezi Mungu, moyo umekuwa mgumu, hata ustuki. Unaambiwa kesho kuna kufariki, wewe unakaa juu hivi unaangalia shekhe, kwa akili yako inapita, leo ni Friday bana, maliza bana, huko sisi tunachelewa bana.
Yani hauna fikra, yani kukaa kuzingatia yanayozungumziwa. Kwa sababu gani? Moyo umejaa chuki, moyo umejaa yani vitu ambazo hazifai. Na moyo, ndugu yangu Muislamu, ni katika viumbe ama ni katika kitu ambao ni ghali sana. Moyo inafaa ijazwe mahaba, moyo inafaa ijazwe Qur'an, moyo inafaa ijazwe mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikishajaa mahaba ya Mtume Muhammad, ndio pale atakapoambiwa mswalieni Mtume, mtakuwa ni wenye kumswalia. Lakini leo mashehe wanakuja wanasimama hapa, mswalieni Mtume, watu wamekaa wanaangalia. Yani moyo wako hata hauko katika dini. Kwa sababu gani? Umekufa moyo wako. Na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yanzuru ila aswarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zetu. We ni mweupe, we ni mweusi, labda yani we kwa vile utakavyokuwa, Mwenyezi Mungu haangalii sura yako, wala ajsamikum, wala nguvu zenyu, mwili zenyu. We ni mebamba, mnene, umepiga chuma yako vizuri, Mwenyezi Mungu haangalii. Walakin yanzur ila kulubikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nyoyo zetu. Kila kitu ania mahalua fi qalbi, hapa ndani. Wewe unakuja msikitini kuswali kwa sababu gani? Wewe unaishi katika hii dunia, lengo yako ni gani? Kila kitu inaangaliwa hapa. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotufufua, yale yaliyomo katika nyoyo ndio anakuwa ni yenye kuyakusanya, ayaanze kuyaangalia. Je, katika kuswali tulikuwa tunaswali kwa ajili yake? Moyo wetu umekuja ni hadhir katika swala, ama sisi tunakuja msikitini tu, yani basi tu tuonekane tunaswali? Na katika watu wabaya sana katika mujtamani yao wenye kuwekeana chuki, hawajui wanakuchukia kwa lipi, hawajui wanakufanyia nini. Yani basi tu tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu basi mfuateni Mtume. Tumwangalie katika hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukielezea katika saira yake, akitoka katika mji wa Maka kuingia katika mji wa Madina, alipata watu wa Madina wako katika hali gani? Alipata ni watu wamechukiana, watu hawataki kuonana. Kabila mbili za watu wa Madina, Aus na Khazraj, hawataki kuonana, wanapigana kila wakati. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini katika moyo zao? Aliondoa ile chuki. Na alipoondoa ile chuki, inarudi katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'afu wasfahu. Maneno mawili haya ndugu yangu Muislamu, samehe na ufute. Leo sisi tutasamea lakini hatufuti katika nyoyo zetu, lakini bado hatuendelei. Mtu fulani amekufanyia hivi, unamwekea nyongo. Sote ni wanadamu, alkamalu lillah. Sote mtu akikosea lazima utakasirika, lazima utabeba kitu katika nyoyo. Lakini turudi katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'afu wasfahu, samehe na ufute. Leo tukiamua kubebana tutabebana mpaka lini? Tuangalie uswatul hasana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suhail alikuwa ni mmoja katika watu mashahiri wakubwa sana wa kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suhail alikuwa akiandika mashairi ya kumtukana Mtume, lakini alipokujia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kuingia katika Uislamu, Mtume alifanya fa'afu wasfahu, alisamehe na akafuta. Lao angekuwa ni mwenye kubeba, Uislamu ingetufikia kweli? Watu angekuwa ni wenye kumkujia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwangalie katika sera ya Mtume Muhammad katika vita, kina Khalid bin Walid, kina Wahshi, kina Hindu walimfanyia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Walimuua ammi yake Hamza. Mtume mpaka ikafika mahali hataki kuwaona mbele ya macho yake. Lakini walipokuja kuingia katika Uislamu, Mtume akasema mamadha fata, yaliyopita tuachane nayo, tuiangalie yaliyo hapa sasa. Amekuja ameingia katika Uislamu, tuende mbele. Lakini sasa tujiangalie sisi ni kina nani? Tuangalie katika hadithul ifki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipoenda katika vita na Nana Aisha. Nana Aisha kabaki, wanafiki wakakuwa ni wenye kumsingizia Nana Aisha radhiallahu anha.
Lakini wanaharibu nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasingizia mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe akakosa raha mpaka akamwambia Aisha, nenda kwenyu, mpaka amri kuja ya kukutwahirisha. Lakini ilipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'afu wasfahu. Haya maneno mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa mwenye kututumia kutuambia sisi, yani samehe, fa'afu, samehe, wasfahu, na ufute, usikuwe ni mwenye kubeba. Suhail mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Suhail alikuwa akimtukana Mtume vibaya sana, mpaka Mtume akasema damu yake ni halali mahali popote kwenye atakapatikana yeye ni kuuliwa. Mwisho alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliachana yaliyopita. Sasa ni mimi na wewe unafaa tuiangalie, tujiangalie ni wapi. Ndo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwa ni mwenye kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ni lau kunta faddan ghalidhan qalbi lanfadhu min haulika, lau ungekuwa mwenye moyo mgumu, hautaki kusikia mambo ya watu, yani we moyo wako ni mgumu, wale waliokuwa pembezoni mwako ya Rasulullah wangekuwa ni mwenye kutoroka. Ndio mpaka sisi Uislamu inakuwa ni wenye kutufikia leo. Sisi tunakuwa ni wenye kubegeana chuki. Uislamu inapita siku tatu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haifai Muislamu yani na Muislamu wenzake inapita siku tatu hawaongeleshani. Wewe ukingojea wewe swali, enda uhiji, funga, fanya ibada yote katika hizi siku 10, chinja hata mbuzi 40. Madamu wewe na ndugu yako mmekosana, madamu wewe na jirani yako mna chuki ndani ya moyo, amali yako inabaki hapo hapo. Wewe fanya kile ibada yote, kuja swali adhini, kuja swalisha swala zote tano za sunna za faradhi, wewe fanya. Madamu una chuki na ndugu yako, madamu una chuki na mwenzako, mulikosana katika joto ukambeba ndani ya roho, amali yako haiendi. Kila Alhamisi mambo inakuwa ni yenye kupanda juu, yako haipandi, ndugu yangu Muislamu. Kama kweli tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad, basi tuyofuate yale aliyotuletea Mtume. Leo hapa tukiangalia msikitini hapa, kila mtu yuko na machuki na mwenzake. Lau kushifa alhijab, lau hijab itakuwa ni yenye kuondoshwa, lau hapa tutakuwa ni wenye kustuka. Huyu amemchukia huyu kwa sababu hakuna huyu, yani hivyo katika mambo mingi. Kwa sababu gani? Huyu alisijua alinisingizia, huyu alinifanya hivi, na ni ya nini? Unabebana mpaka unaenda nao kaburini, unabeba maneno mpaka unaenda nao kaburini. Mtu fulani akitoa asalamu alaykum, unamwangalia hivi, unasikia moyo wako mchungu. Kwa sababu gani? Na ndio vitu inafanya katika umma, katika mujtama yetu hatukui ni wenye kuendelea. Umma hapa kwetu hatuendelei kwa sababu ya kitu kama hiyo. Chuki moja ni hiyo, watu kuchukiana kwa sababu ambazo hazina maana. Mamadha, ndugu yangu Islam, mamadha fata, yale yaliyopita yashapita. Sasa ni kukaa chini kufikiria, kuomba mbele. Wewe jiulize kwa nini dua zako hazijibiwi. Wewe jiulize kwa nini swala unazoziswali hazikui zenye kutakabaliwa. Angalia moyo wako ndugu yangu Muislamu, angalia moyo wako uko vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka qalbun salim, moyo uliokuwa msafi, hauna chuki, hauna nini. Wewe jiangalie, ukikuja kupiga swala ukimwomba Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, njia iliyonyooka. Wewe moyo wako kwanza imenyooka. Hizi ni vitu unafaa ujiangalie na ujifikirie. Saidna Umar radhiallahu anhu anasema hasibu ama wazanu, jipimie wewe mwenyewe nafsi yako kabla hujakuja kupigiwa hesabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi wote tunakuwa ni wenye kuswali kila siku, huyu anamchukia huyu, huyu ampendi huyu. Sasa ni kuanzia saizi ndugu yangu Muislamu, kuanzia saizi swala kabla haijasimama, taka baada ya swala watu wakuwe ni wenye kusameana, kuombana msamaha, nilifanya, nilikufanyia, yani zote zilizofanya nyuma, saizi mimi nakuomba msamaha. Alafu wewe muombe msamaha katika hizi miezi mitukufu, alafu unue mkono juu uombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wallahi, yeye na mtume wake si warongo. Wewe ukishainua mkono juu muombe Mwenyezi Mungu wakati moyo wako ni msafi, hauna chuki, hauna kiburi, hauna usengenyo, hauna ushirikina, unua mkono wako juu muombe Mwenyezi Mungu uone kama hakupi. Sote hapa tukiondoka hapa sisi bado tutakuwa na ile chuki yetu. Huyu alinitukana, huyu alinifanyia sijui zama fulani. Na ndio hii tabia imekuwa mbaya zaidi katika mama zetu.
Wamama saizi hawaongeleshani huku kwa sababu sijui alinisuta au alinifanya nini, sijui tulikorofishana, mpaka saizi napita miaka na mikaka. Sasa wewe mwenyewe unafaa ujiangalie. Mimi kuanzia sasa hivi nilipopata hii habari ya kuhusiana na chuki, mamali zetu hazikuwa zenye kukubaliwa. Wewe umebeba kwa muda wa miaka ngapi? Ni amali zako ngapi hazijakuwa zenye kukubaliwa? Kuna wengine amebeba takriban miaka 18 zote hamali hazikubaliwi, mpaka moyo wako ukuwe msafi. Mpaka hapa tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni kusikia na kufuata. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuun karim halim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malana minar riya wa alsinatana minal kadhib birahmatika ya aziz ya ghaffar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.